Tunapozungumza neno maombi, ni lazima tugundue mambo yafuatayo, kwamba waombaji wa kale hawakuwa na tumaini lingine, bali walimtegemea Mungu katika kila jambo. Ninapozungumza neno maombi, nazungumza neno kwamba sio geni, kwamba waombaji wengi tangu Agano la Kale wanatuonyesha msingi walikuwa ni waombaji, watu ambao walijenga desturi. Sijanukuu maandiko, lakini ukiangalia watu kama Ibrahimu waliwahi kupanda mkwaju mahali ambapo mwingine angesema amepanda mti kwa ajili ya kivuli, lakini tunamwona Ibrahimu alipanda mkwaju kama mahali pa kwenda kuombea. Anaenzi mahusiano yake na Mungu kwa njia ya maombi, kuonyesha kwamba hana msaada mwingine bali alimuhitaji Mungu. Hii ni misingi ya mababa wa imani waliotangulia. Walipita katika mapito magumu, walisafiri katika mambo mengi yaliyowatatanisha, mambo magumu na mazito, lakini kila mara walibaki wanamuomba Mungu. Hii ni njia inaonyesha wazi ya kwamba kila mwamini anapaswa kujua kwamba anahitaji kuwa muombaji. Jamani, Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Walifunua kumtegemea, walionyesha shauku yao ya kuhitaji msaada hata katika mambo magumu. Kumbuka nimesema walimtegemea Mungu kwa kila jambo. Hawakusema nimefika mwisho. Labda ni msomi anasema hapa nimefika mwisho, hapa nina kila kitu, hapa nimefika mwisho. Kamuuliza yule mvunaji aliyevuna gala lile, akaona na gala nyingi yule bwana katika Biblia. Anasema akavuna mavuno mengi. Alipovuna mavuno mengi akasema sasa hizi gala nilizonazo ni chache. Sasa kwa kuwa ni chache, acha nivunje hizi gala, halafu nitengeneze, nijaze mazao yangu kwenye gala moja. Na akaazimia hivyo, akitamani kujishibisha nafsi yake, asilionyeshe tumaini lake kwa Mungu. Tunaona mfano ule Yesu anasema ni kama anamwita mpumbavu, wewe hujui usiku wa leo wanaitaka roho yako. Kuonyesha nini? Kuonyesha kwamba yeye hakutaka kufunua kwamba anampa Mungu utukufu. Huyu Mungu aliyempa hizo mali, huyu Mungu aliyempa hayo mavuno, yeye anaonyesha kujitukuza nafsi yake, haonyeshi tena tumaini la kumtegemea Mungu, bali anaona yeye vile vitu vinampa heshima. Kumbe kanuni ni moja, kila mwamini, kila mtakatifu unahitaji kuonyesha wazi, uwe umepata au hujapata. Sisi wote tukutane hapo kwenye senta ya kumtafuta Mungu kama mahali petu pa makutanio pa kumwambia Mungu, sisi hatuwezi bila wewe. Niwe nimepata bado nasema Bwana, mimi ninapungua, wewe uongezeke, maana wewe ndiye uliyenipa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa tunapozungumza neno maombi, lazima tukubali kwamba tunamtegemea Mungu kwa kila jambo, sio kwa jambo moja. Na hatuombi kwa sababu hatujapata. Maombi ni nini? Maombi ni ufunguo pia wa magereza ya kiroho. Ni ufunguo wa magereza ya kiroho. Kanisa hili la mitume, ndugu zetu, walianza kwa misukosuko, walianza kwa mapambano. Injili ilikuwa haikubaliki, wanahubiri injili wanakataliwa. Mfalme wa siku zile alikuwa tayari amejipanga, anatamani hata kuangamiza wanaohubiri injili. Wanafunzi wa Yesu wanazuiliwa. Saa zingine wameombea mgonjwa akapona, badala ya kufurahia muujiza uliotendeka, wao wanamkamata na kuwafunga wale walioombea mgonjwa, na kisha wanaambiwa msihubiri tena injili. Wanakataliwa, wanaambiwa msihubiri injili. Lakini maombi yalijenga stamina na ujasiri. Wale watu tunawaona jinsi ambavyo maeneo mengine wanasema tumtii Mungu au tuwatii wanadamu. Tunaona wale watu wanafika mahali wanagangamala, na wale wa maadui zao wanakiri, wanasema jamani, jambo hili ikiwa limetoka kwa Mungu hatuwezi kulizuia, lakini kama limetoka kwa wanadamu litakufa tu lenyewe. Lakini tunaona hao watu wa kanisa la kwanza wanasimama imara hata Wanapoondoka hawasemi tumekwama kwa sababu tumezuiliwa, tumeambiwa tusimuhubiri Yesu. Wanaonyesha mitume wanaofuata wenzao kwenye kanisa kama hivi, wanakuja wanawaambia wenzao, wanaambia jamani, tumekataliwa tusihubiri Injili, nini cha kufanya? Wanakwenda kwenye magoti. Biblia inasema kwamba wakamuomba Mungu na mahali pale pakatikiswa, kuonyesha kwamba walijitafuta, walibaki wanajua kusudi tulilopewa na Mungu hatuwezi kuliacha.